Kwa hiyo usiishi maisha zaidi ya uwezo wako, usiishi maisha ya mashindano, uwe radhi na kile ulicho nacho, usiishi kwa mkopo. Mkopo unamfanya mtu kuwa mtumwa kwa yule anayekopesha. Wakati mwingine kukopa inaweza ikawa ni dalili ya upungufu wa imani. Kukopa pia ni kuitumia kesho yako. Usikimbilie mikopo unless ni lazima sana. Na watu wengi wanakopa ni kwa sababu tu hawaridhiki walichonacho. Lakini pia kukopa inaweza pia nikawa ni dalili ya ufujaji wa pesa. Kukopa ni kama kirusi. Mtu ambaye anakopa kopa ameshaingiliwa na hii roho ya mikopo, anakopaga bila sababu. Kiuhalisia kukopa kama kukopa hakuna tatizo sana, ikiwa huyu mtu ana ufahamu wa kutosha na ikiwa pia amemuuliza Mungu. Wewe ni mtu wa rohoni, kuna hela nyingine hazichukuliwi. Wengine ni mashahidi hapa, siku ulipochukua ile hela ndio siku na uchumi ulianza kuporomoka. Kwa sababu jaribu kufikiri unachukua hela ya mtu ambaye ameenda kabisa kwenye mazindiko, amesema atakayechukua hizi hela. Kuna watu ukichukua hela yake na kuweka dhamana ya kitu, hicho kitu ndio kimekuwa chake. Sio kila hela ni ya kuirukia, sio kila mkopo ni wa kuurukia. Mingine ni ya kuiangalia hivyo hivyo, uiache kama ilivyo. Mathayo sura ya 6:21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako upo. Tunakubaliana na hilo andiko, pesa yako inapoenda na moyo upo. Sasa wewe una pesa ya mtu, moyo wake uko wapi? Uko kwako, alafu wewe ndio mtumwa wake. Sasa moyo wake anachokisemea kuhusiana na wewe itakupata, kwa sababu kuna connection ya rohoni kati yako wewe na yule ambaye unakopa kwake. Ndio maana wakati mwingine ukikutana naye roho inalia pa. Mungu akikutoa usijiingize tena. Amen.